It's Aga Malkia, karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara ya kwanza, karibu sana na usisahau kusubscribe kwa sababu tuna videos nyingine kila mara. Na leo tunatengeneza pan seared chicken kebabs nzuri sana. So nina nyama nusu kilo ya kuku, nitaweka garlic herbs kutoka Rara's Flavor, nitatumia paprika kutoka Naki Foods na actually hao wote wana viungo vizuri. Paste za Rara's Flavor ni nzuri sana sana sana. So nitaweka paprika, nitaweka garam masala, alafu nitaacha. Kwenye chopa yangu nitaweka kitunguu maji, nitaweka hoho nusu and then nitachop vizuri. Sasa mahitaji yote nitakuwekea kwenye description box.
Tunywe juisi ndo kwanza kababa.
Description box unapataje? Angalia maelezo ya, yani heading ya hii video, ukigusa hapo kwenye hizo dots dots utafika kwenye description box.
Nayo imeungua leo na leo naweka tu bila nani.
Kwa hiyo tutasaga hoho pamoja na kitunguu maji, alafu tukishasaga tutaweka kwenye kitchen towel ambayo imekaa kama tishu kwa wale ambao hawajui kitchen towel.
Uko nje. Umeshapupu? Umepupu?
Alafu nia ya kuweka hapa ni kukausha yale maji maji yote, kwa sababu hatuyataki haya maji maji kwenye nyama yetu, kwa sababu itatusumbua kwenye kuitengeneza shape zake. Baada ya kukamua yale maji yote, basi utaweka vile viungo kwenye nyama yako na utachanganya vizuri kama mimi ninavyofanya hapo.
Nini? Unataka poti? Haya.
Actually nimeweka na chumvi, usisahau kuweka chumvi jamani, chumvi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumetumia chumvi, garlic herb paste, tumetumia paprika pamoja na hoho na kitunguu tulichokisaga. Baada ya kutengeneza vizuri, sasa ni muda wa kutengeneza shepu zako za kebabs. Na tukisema pan seared maana yake hatuzidumbukizi kwenye mafuta, tunazikaanga kwenye frying pan tu na mafuta kidogo sana. Mimi nitazitengeneza kwa urefu and then nitachomeka vijiti vya mishikaki kwa katikati. Unaweza pia ukatengeneza hivi bila kuweka vijiti, pia ni sawa. Kwa hiyo itaonekana kama hivi unavyoona hivi, na nia ni isiyo na majimaji. Ikiwa na majimaji itakusumbua, lakini pia ikiwa ina lainika lainika isikusumbue sana. Wewe tengenezea na kisha unaibumba vizuri ama unaishape vizuri. Mimi napenda kuweka hizi lines lines kidogo tu hivyo kwa ajili ya uivaji wa ndani. Baada ya hapo, fanya hivyo kwa kebabs zako zote mpaka umalize. Ukimaliza kuzitengeneza vizuri, sasa chukua pani yako weka jikoni. Ukiwa na cast iron pan itakuwa vizuri sana kwa sababu yenyewe inaweza kushika moto mpaka wa juu kabisa. Rice kebabs jamani, ukishazitengeneza kwanza remember haziwi deep fried, tofauti. Lakini pia ukishazitengeneza jamani, unaweza ukala hii moja ukashiba, lakini nzuri kweli. Kwa hiyo utakuwa unageuza kila upande, unageuza kila upande mpaka uhakikishe zimeiva vizuri na hazina maji maji, zimeiva mpaka ndani. Ukijua zimeiva kama ndani utasikia tu hazitoi tena maji maji, unajua zimekuwa kavu. Mpaka hapo pan seared chicken kebabs zetu ziko vizuri. Ukikata ndani utaona zimeiva kama hivyo. Enjoy na pilipili yoyote ulionayo. Ni ka snack kazuri sana kwa kupika haraka haraka na kufurahia. Bye dears.